Vipi mtazamaji wa Simamia TV? Bwana, kipindi ni mjadala. Kama unavyoona nipo na timu kubwa sana. Mimi ni Mwafrika lakini hapa nipo na Taina, nipo na Uncle G, lakini tuna mgeni. Si mgeni sana ndani ya studio zetu za Simamia TV. Si mwingine anaitwa Homeboy. Ni msanii lakini vile vile ni mwanajamii. Naamini topic ya leo inahusiana na ipo kijamii zaidi. Na mjadala wa leo topic yetu nasema kwamba mnazungumziaje? Tutajadili hapa na wenzangu swala zima la vijana wa sasa kukutana, wameonana asubuhi, wameapproachiana, alafu jioni wamekutana zile sehemu zile wamefanya mapenzi. Nazungumza kwa hivyo kwa lugha ambayo rahisi kabisa. Tena mambo vipi?
Safi.
Uncle G, uko fresh?
Ya, niko poa, niko poa.
Oi, Homeboy.
Yetu kama kawaida.
Shwari kabisa. Na mimi nimesikia mada hewani sasa. Nataka nianze nione maoni yenu mnazungumziaje. Je, ni sahihi kwa nataka nianze na Uncle G kwanza hapa. Kwa upande wako, je, ni sahihi kwa vijana ambavyo wanavyoendesha mahusiano yao kwa sasa kwamba wanakutana asubuhi, wanaapproachiana, alafu nafika jioni mambo yanaisha kabisa, mambo yote yanakuwa yameisha. Ni sahihi?
Kwa upande wangu nitasimama pande mbili, ni sahihi na sio sahihi, kwa sababu mwanaume anapokutana na mwanamke akamtongoza, kuna malengo mawili, ama alale naye au amuoe.
Kwa nini?
Kwa hiyo kama amemtongoza kwa nia ya kulala naye, mimi naona iko sahihi, wakubaliane saa hiyo hiyo wamalize, kwa sababu hata wakikaa akaja kupewa baada ya wiki, bado lengo liko pale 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 pale.
Naam, naam. Lengo lipo? Kwa hiyo unasema ni sahihi.
Ni sahihi.
Kwa hiyo ni sahihi kabisa.
Ni sahihi, mimi naona iko sawa kabisa.
Kwa hiyo wale wazee wetu wa zamani ambao wakiwa wanaapproachiana wanakaa baada ya mwezi, miaka, na tunasimuliwa, unasikia babu yako alinipata baada ya miezi 6.
Sasa hapo tunarudi Mwafrika. Hapo ni kwenye kuoana. Kwenye kuoana hamwezi mkalalana hiyo siku.
Lakini kwani hamna ambao wanatongozana asubuhi, wanalala jioni, alafu pia baadaye wanakuja wanaoana?
Hiyo ni ngumu. Hiyo ngumu.
Ni ngumu.
Hiyo ngumu hiyo.
Ni ngumu.
Hiyo ngumu. Yaani sisi wanaume tulivyo. Mwanaume akishalala na mwanamke kabla ya ndoa hawezi kumuoa. Na kama ikitokea akamuoa, ndoa haiwezi kudumu.
Ndoa haiwezi?
Kudumu.
Au ni maoni yako?
Ni mtazamo wangu.
Naamini kuna mtazamaji ana maoni yake, anaweza kuweka chini pale aka comment akatuambia anachukuliaje.
Uko sahihi kabisa.
Taina, narudi kwako sasa kama mwakilishi wa wadada kwenye kipindi hapo, unawakilisha vizuri vyema kabisa.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa upande wako ametokea bwana kijana kabisa pale, mfano Homeboy amekuapproach
Mhm.
Kwa nini omboi?
asubuhi. Nimetolea mfano.
Kwa nini omboi? Kwa sababu
Ah.
Natolea mfano. Naweza nikasema hata Uncle G.
sawa, lakini mfano unaweza ukawa kweli.
Mm.
Nimetolea mfano. Amekuapproach asubuhi, alafu unakuja unakuta jioni anataka amalize kila kitu.
Omboi. Yeah.
Kwa upande wako unaizungumziaje?
Kiukweli sio sawa.
Kwa nini?
Nisijiseme mimi, nisemee kwa wingi, kwa sababu mimi nawakilisha kundi la wasichana wengine. Kuna umuhimu mkubwa sana wa watu kufahamiana, kujuana, kuchukua muda fulani kufahamiana kuliko kukurupukia swala kama hilo.
Naam.
Kwa kuanzia tu mimi, mtu ambaye atakuja kwangu ani approach afu jioni akataka kitu kama hiko, nitamfikiria kivingine, nitachukulia kwamba lengo lake lilikuwa tu ni kunihitaji mimi kimwili, basi hana malengo na mimi. Kwa hiyo siwezi kuwa na mtu kama huyo. Kwa mada anayejitambua hawezi akaruhusu hayo mahusiano yakaendelea. Sio vizuri. Tumekutana leo hatufahamiani, huenda una magonjwa, una shida yoyote ile ukanisababishia na mimi, hapo kwa kweli itakuwa sio kitu kizuri. Na sishauri.
Sasa mimi nitakuwa na swali Mwafrika. Hapo hapo kwa Taina. Sawa? Mimi nimekubali pointi zako kabisa. Sasa mimi sijajua umekaa upande gani? Upande wa kuoana pale au upande wa show show, yani kumalizana. Mambo ya kupeleka na guest yale.
Ndugu
Unajua nyumba za wageni sasa hivi wanalala wenyeji. Sasa sijajua uko upande gani.
Ya. Watu wa Kabanga wanaenda kwenye nyumba za wageni, ni wenyeji.
Watu wanaishi, mtu anaishi Kabanga lakini anaenda kulala kwenye nyumba ya wageni wanaopita kwenda Burundi.
Yaani mwisho wa siku
Uko upande gani? Upo upande gani hapo?
haijalishi mmekubaliana au hamjakubaliana, hicho kitu sio kizuri. Dunia imechafuka, magonjwa ni mengi, na vijana wa siku hizi wanaendekeza sana mambo ya nje huko ya wenzetu ya wazungu.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo vitu vinatukosi, hatutakiwi kufuata hayo mambo, tusiendekezwe na mitandao ya kijamii.
Lakini Taina, mimi nitakukatisha. Mimi nitakukatisha kwa sababu ukija kuniambia hivyo mi bado nitakataa. Watu wanakaa kwenye mahusiano mwezi, mwaka, lakini ukisema mambo ya magonjwa wanaenda tu gesti, wanamaliza mambo yao na kupima hawapimi. Kwa hiyo mimi pointi yangu bado itabaki pale pale, ni bora yani haina haja, yani kama wewe hamna nia ya kuoana, kama hamna nia ya kuoana bado mnakaa mnaenda mnakulana, eh?
Anko G, unataka kuhamasisha nini hapo? Ehe.
Mnakulana kule kwenye nyumba za wageni, hamna nia ya kuoana, eh?
Mimi naona mambo yatakuwa mengi. Naomba kwanza
Na bado wengi hawapimi.
Mtane kwa.
Homeboy, unazungumziaje?
Homeboy, tuambie wewe uko upande gani? Mimi sijajua.
Kwa upande wako unazungumziaje?
Ehe.
Sikiliza. Kitu ambacho mimi ninachokifahamu kabisa ambacho kipo. Ushaelewa? Huwezi kuniambia eti kwamba mtoto wa kike unaweza ukaongea naye eti kwamba akaruka. Ushaelewa? Yupo yule anayeruka ambayo yumo ndani ya geti. Lakini hata yule ambaye yumo ndani ya geti ukiongea naye sio kwamba mwanangu ataruka. Kurukaga hiyo kitu inakuwaga ni ngumu sana.
Unamaanisha nini kwenye kuruka?
Ushaelewa?
Hebu
Sikiliza sasa.
Nyosha maelezo.
tutuelezee vizuri.
Sure.
Sikiliza basi. Kitu ambacho mimi nakifahamu, hata kama mimi nikikufuata we mtoto wa kike, ushaelewa?
Ukimfuata.
Nikimfuata, nimemfuata
Sio Mwafrika lakini mtoto wa kike.
Ewa, nyosha maelezo yako vizuri.
tutole mfano hata Tina.
Nyosha maelezo.
Mimi mbona mmetolea mfano kwangu?
Hapana.
Sawa, endelea.
Haya, wasikia. Nimemfuata mtoto wa kike. Mimi nimeenda nimeongea naye. 1 2 3, ushaelewa? Kwa sababu watoto wa kike wa siku hizi sio kama wa zamani ndugu yangu. Ushaelewa? Watoto wa kike wa siku hizi na vijana wa sasa hivi ni tofauti. Ushaelewa?
Utofauti uko wapi?
Utofauti wao uko wapi? Zamani wazee walikuwa mambo yao ni ya kuficha ficha, lakini siku hizi sisi vijana bana, hata mimi mwenyewe nimo, siwezi kujitoa, ni nje nje bana.
Umo.
Sasa Mwafrika.
Kwa hiyo unaweza uka umekutana na msichana leo, unamapproach saa hizi na unataka tena mzigo muda huu huu.
Wewe sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unaweza kufanya kitu kama hicho? Kwanza nataka unijibu hivyo.
Wewe binafsi.
Kitu kama hicho. Mimi nafanya shosho.
Na ndio maana
Haya Mwafrika.
Wewe uogopi maradhi?
Malazi. Kwani malazi kitu gani? Mungu katuumba, katuweka hapa duniani. Je, mimi nililetwa hapa duniani kwa ajili ya kuchomochoma sijui hivyo visindano, mimi natoa damu yangu kumwaga mwaga kupima?
Kwa hiyo kuna maradhi sasa hivi.
Hiyo haipo bana. Wewe achana.
Vijana unaambiwa
Mwafrika.
hapana.
gono kaswende bure.
Sikiliza.
Ukiona dada pia wewe uogopi kama kijana, dada umemtongoza muda huo, kakubalia muda huo, anaenda kulala na wewe muda huo. Uogopi kama ana matatizo?
Kwani cha kuogopa nini? Kinga zipo zile. Mimi na kinga ipo.
Kinga zipi?
Na ndio maana vijana wa siku hizi
Unaziamini?
Mimi natumia.
wanakufa mapema.
Akufa sio sababu. Kikubwa acha nife nimesikia raha.
Naam.
Hapana.
Mwafrika, mimi nataka niongee kitu kimoja. Bahati nzuri mi nimeoa, lakini nina experience ya maisha ya ujana na naishi na vijana kama hawa. Umenielewa?
Na wewe kijana.
Na mimi kijana.
Wewe mwenyewe kijana.
Lakini kuna vijana tumeoa, wengine bado hawajaoa.
Usijifanye ukawa mzee.
Mwafrika, unamtongoza msichana kwa kijana sasa ambaye hajaoa. Unamtongoza msichana asubuhi saa 4, umekutana naye, umemapproach, amekubali.
Ndio.
Siku hiyo hiyo anaanza kukuomba matumizi kama mwanamke ambaye unaishi naye ndani.
Ehe, hilo hilo.
Umeshanielewa? Yaani wanawake pia hata sasa hivi wao hawana nini? Hawana subira ya kusema kwamba wakusome. Kwa hiyo wanawashawishi wanaume wale nao, kwa sababu mali ya mwanaume huwa hailiwi bure, lazima ilipwe, ilipwe.
Asante, asante sana.
Ndio maana kwa unakuta mtu amemapproach mtu asubuhi, leo leo analala
Yeah.
Tena unazungumzaje?
naye kwa sababu
Mwafrika,
Tena
anataka arudishe
Mwafrika,
unazungumzaje?
fedha yake
Mjadala wetu
Mwafrika,
aliyotoa.
unaenda huko unaenda
Faida.
Mwafrika.
ukingoni ukingoni. Tuna dakika kama 5 hazizidi 5. Tena una kitu gani cha kuongezea hapa?
Mwafrika, hawa vijana ndio wakileo ambao nilikuwa nawaongelea mwanzoni.
Naam.
Vijana wa sasa hivi wamebadilika, wanaongozwa na mitandao ya kijamii, yaani wanafuata
Wamebadilika.
Sasa vijana gani? Wa kike na wa kike peke yao au kiume peke yao?
mtindo wa kiume, wanaenda na mtindo wa maisha unavyoenda sasa hivi, yani wanaiga mambo ya wenzetu.
Wa kiume tupu.
Kuna kitu alikizungumza Uncle J kwamba amezungumzia, ametolea mfano kwamba mdada umemapproach muda huo huo, ukikaa
Zama kitu kipi?
Anakuomba matumizi.
kufika jioni anaweza kuambia njaa
Anaanza kuomba matumizi.
Jioni mbali, chai ya asubuhi.
inaniuma, nataka vocha, naumwa, baba anaumwa.
Lakini iko sio kigezo cha wewe mwanaume kumtaka mwanamke ulale naye, lakini sio kigezo.
Wewe unaona pia ni sahihi? Kwa nini na mdada anatoa hela? Kwa nini anaomba hela naye saa hiyo hiyo? Na hajamjua kwamba
Kwa nini yeye aombe?
Kuomba pesa sio sababu.
hakumjua Uncle J anafanya kazi gani?
Ehe, anijui kazi yangu.
Kwamba ni homeboy kama jina lake homeboy, yani kwamba ni kijana tu wa
Sikiliza,
Wa nyumbani.
nyumbani ambaye
Yeah.
sikilize,
anasubiria baba ampe 200, 500 au yukoje?
Unamuomba.
sikiliza.
Emu Afrika, sikia.
Ngoja kwanza,
Ngoja
Msubiri tena malizia.
ushaongea.
malize Taina.
Okay.
Inategemea mmekubaliana nini na huyo mwanamke mpaka mkataka kufanya hilo jambo.
Inategemea ni msichana yupi. Lakini haiwezekani mdada wewe kukukubalia ombi lako sio kigezo cha wewe kumhukumu kumuomba hilo jambo mkafanye.
Kwa hiyo Taina, nikuulize swali. Taina, nikuulize swali.
Inategemea mmekubaliana vipi. Wanawake wanatofautiana. Mwanamke asiyejitambua anaweza akaona hicho kitu ni nini, ni cha kawaida.
Taina, na swali.
Ndio.
Je, wewe unataka kuhalalisha wanawake wanapotongozwa hapo hapo waombe matumizi?
Je, ni sawa?
Unahalalisha hicho kitu? Kwa sababu naona umebezi kutetea wanawake. Umeelewa? Lakini hapa tunaangalia gender balance. Tunaangalia pote.
Mada yetu haituambii hivi.
Labda tuambie kwenye swala la matumizi.
Sawa. Nataka kila mtu akae upande wake.
Kwenye swala la matumizi.
Wewe uko
Mada yetu
Mimi nachotaka
upande
haituambii.
atujibu tu kwamba amehalalisha mwanamke atongozwe asubuhi, basi kuanzia mchana aombe matumizi kama tayari ndo wako kwenye ndoa sasa.
Kwamba ni sawa.
Chakula cha mchana, mama anaumwa, baba sijui anaumwa, mdogo wangu ada ana sijui nini.
Sasa
Unahalalisha? Yaani tujibu tu ndio au hapana.
no. Sikia kwambie. Wewe mwanamke uliyemapproach kukuomba wewe mahitaji hayo aliyokuomba, yani sio mantiki ya wewe kusababisha hilo jambo litokee, ukamuomba ukalale naye. Hapa afu mada yetu sisi haituambii hivi.
Taina, yaani huko amekuja kwa sababu tumezungumzia kwamba uhalali wa mwanamume, mvulana na msichana.
Kwa sababu anaenda kufanya sio peke yake.
Hata wazee siku hizi wanafanya hivyo, unakuta
Anaenda kufanya sio peke yake.
Sio peke yake.
Ni jinsia zote hapa tunaziangalia.
wawili sawa. Je, nataka tumalize, tufunge mjadala wote, mtakuwa na sekunde kama 45 45 kwamba kuna kitu ulikizungumza hapa mwanzo ukasema kwa mvulana kumapproach msichana asubuhi akakubaliwa sio kigezo cha kutaka kuomba
Nitazitendea haki
Ndio, yes.
penzi. Lakini pia kumbuka huyu kijana atakavyogewa vishawishi vya nipe 2000 nipe 5000 siku hiyo hiyo. Kuna kitu ulikizungumza kwamba hawajafahamiana. Kwa nini unataka kuomba penzi? Kwa hiyo na kama hujaomba hela, kama hujafahamiana naye pia usiombe na hela.
wakati wa mfahamia.
Au niko tofauti Taina?
Kwa sababu endapo mtaachana au shakula vyake inakuwaje?
Naomba tufunge huu mjadala. Unavilipaje? Tumalize mjadala.
Sawa.
Unavilipaje hapo?
Tumalize na una sekunde 45. Tetea hoja yako.
Tuseme hivi. Sio kwa vijana wa kike, sio kwa vijana wa kiume. Ili swala la kukubaliana kuwa kwenye mahusiano na kwenda kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi sio tu kwa siku moja ambayo mmeaprochiana. Inaweza ikawa hata siku mbili, siku tatu, ni muda mfupi sana wewe msichana na mwanaume kukutana kwenye hilo swala. Kwa hiyo niseme hivi, sio vizuri.
Nini kifanyike?
Iko kitu kipo, vijana tujitambue, tubadilike. Dunia imebadilika, magonjwa ni mengi. Naweza nikatetea, lakini katika kutetea kuna wanawake ambao ni kweli wanafanya hayo mambo, kaaprochiwa leo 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 ndio anaelezea shida zake, hana pesa, leo nywele zimefumuka, ni kweli wapo. Lakini hiyo isije ikawaponza wanawake wengine ambao amemkubalia mwanaume kweli, kampenda, kaingia naye kwenye mahusiano, wewe mwanaume ukachukua hiyo fursa kwa ajili ya kumhukumu, umtake ulale naye, umtake ukalale naye, mkafanye mapenzi. Sio kitu kizuri. Vijana tufanyeje?
Umemaliza hivyo Taina.
Tubadilike. Yes.
Sawa, hayo ni maoni ya Taina. Maliza. Naomba Uncle G umalizie kwa sekunde 45 kabla sijamaliza na
Aha.
Na hapa tukumbuke tupo kwa ajili ya kuelimisha watu,
Nitazitendea haki.
Ya.
tusichochee vitu ambavyo sio
Nitazitendea haki.
Sawa.
vizuri.
Nitazitendea haki. Mwafrika, labda umenipa nafasi nzuri kabisa na niende haraka haraka kuweza kuzitendea haki sekunde zangu.
Umepewa dakika 45, sekunde 45 kuwashauri vijana na kuongea nao 45.
Sekunde ngoja nizitendee haki. Mwafrika na mtazamaji, lakini pia nyinyi wote ambao tuko hapa ndani ya studio, niseme kitu kimoja kwamba kwa tulipoanzia mpaka hivi ambapo tunahitimisha, swala zima la mahusiano ni swala ambalo linahitaji muda na kuchunguzana, lakini mahusiano mazuri ni yale ambayo yana nia ya kuoana. Umeshanielewa? Mimi nilikuwa nazungumzia kwamba kama watu wana nia ya kufanya tu wamalizane, kwa upande huo mimi bado nitabakia kusema kwamba ni sahihi, kwa sababu kuna watu bado wanaingia kwenye mahusiano miezi na miezi, lakini bado kusema swala la kupima afya zao ni vigumu, yani wanaaminiana tu hivyo, kitu ambacho pia sio kizuri.
Wamalizane. Wamalizane.
Kwa hiyo kwa upande mwingine nikasema ifike wakati kwamba lazima ili uweze kuwa na mwenzako au mwenza wako, Ni kitu cha kuchukua muda, na ndio maana kipindi cha nyuma tuliona kwamba lazima ili uwe na mwenza wako lazima upitie kile kipindi cha uchumba, kama ni mwaka, kama ni muda gani, na mtapitia zile process za wazazi, mnaenda kuishi pamoja.
Malizia.
Nimemaliza hiyo.
Homeboy, unamalizaje kwa upande wako kama kijana, na ulizungumza hapa tulikusikia vizuri na watazamaji mashahidi.
Bana, kwa kweli mimi kitu nilichokizungumza anaweza nikasema kiundani kimo sahihi na kiujumla tena hakipo sahihi, ila ni kitu kimoja. Unajua Mwafrika,
Unamshauri nini kijana pale, ongea naye?
kitu kijana anachomshauri kwamba simshauri mtoto wa kike wala wa kiume tu peke yake, kiujumla na washauri wote. Unajua unapokutana kimahusiano, wewe mtoto wa kike na wewe mtoto wa kiume, kwa sababu pale inabidi mmekutana kweli, mmetongozana, lakini kwenye mahusiano yenu inabidi myavutie muda wa kuelewana pale, na inabidi mvute muda, hata kama ingekuwa ni mwaka mmoja, miezi miwili. Mnapitia kwanza kwenye kupima, mnapima kama ni kishika uchumba kinapelekwa nyumbani kwenu ili muweze kuoana. Lakini kwa hili jambo mimi kitu ambacho nakisema na bado nitaendelea kukisema, sio kwamba halijawahi kunikuta hili jambo, hata mimi lishawahi kunikuta.
Malizia.
Ni ile kumpenda mtoto wa kike, unampenda kabisa, ndichi ndichi, una nia kabisa ya kuoa, unataka uishi naye, halafu inafika
Nimekuongezea sekunde.
muda anakuona kama vile we ndezi bwege hufai.
Kwa nataka akupe.
Yeah, sikiliza.
Anakulazimisha kukupa.
Sikiliza, hilo lipo. Kuna ile anakuja geto, kaja geto. Kweli wewe huna hata nia ya kusema kwamba upite naye.
Upite naye.
Ila yeye anakulazimisha kwamba ufanyeje? Ufanye kile kitendo ambacho wewe ulikuwa hutaki kukifanya.
Usipofanya nda kutangaza mtaani.
Sawa, usipofanya kaka, usipofanya kabisa mtaani utaanza kuyasikia, yule sio mzima, yule haifanyi kazi. Sasa hayo sio maisha.
Mpaka abustiwe alikasusi.
Paka bustiwe. Alikasusu hiyo hiyo lazima mbusti. Kwa hiyo kitu kama hicho hapo ndicho kinachotakiwa, kwa sababu wewe utamheshimu, lakini yeye hana hata ile heshima ya kusema kwamba mheshimiane kiundani.
Kwa nini mpelekane ghetto?
Kupelekana geto si sababu.
Kaja mwenyewe.
Ushaelewa? Ngoja nikwambie kitu.
Wewe hujui kama ni sehemu ya wawili ile.
Kamaliza dakika.
Ngoja nimalize.
Maliza, maliza, una sekunde 3.
Ngoja nimalize.
Malizia, mshauri kijana.
Ngoja nimalize. Kijana, mimi si kwamba siwashauri, nawashauri vizuri. Kijana akikupenda mpende. Asipokupenda akajileta geto kung'uta. Mimi nimemaliza.
Sawa, huyo homeboy bwana.
Ambaye mimi nimemuelewa kwamba kuwepo na mipaka, si ndio?
Kwepo na mipaka, mipaka ikishindikana kung'uta.
Sawa, sawa, sawa. Jamani, naomba tumalize kipindi.
Asende geto.
Asiendekeze ujinga.
Naona mada yetu imekuwa hot kabisa.
Asende geto.
Mtazamaji wa Simamia TV bwana, kama unavyosikia hapo, mada imekuwa ni hot. Naamini tunaweza tukatafuta siku nyingine tukapata mjadala mkali sana, na nimeona kuna vitu vingi sana huko tulikuwa tunavigusia gusia, inaweza kawa mada kali nyingine ikatokea. Tulikuwa na Taina, Uncle G pamoja na Homeboy. Mimi ni Mwafrika na huu ni mjadala na hii ni Simamia TV. Mpaka muda mwingine, asante.